Mfululizo wa akaunti za umbea ama za udaku kufutwa katika mtandao wa kijamii wa Instagram umekuwa ni mkubwa sana katika siku za hivi karibuni, na kama ambavyo tunafahamu wadaku wakubwa zaidi, mtu kama CARRY Mastory, J Maudaku, of course na watu wengine ambao walikuwa ni na nguvu kubwa zaidi kwenye power ya masuala ya udaku, akaunti zao zimefutwa moja kwa moja. Akaunti ambayo imebaki sasa hivi ni akaunti ya dada wa taifa Mange Kimambi kupitia kwenye mtandao wake wa Instagram. Licha kuwa hivi majuzi kati pia naye aliweza kutoa angalizo la kuweza kuwaelekeza mashabiki wake kama likitokea la kutokea akaunti yake ikafutwa, basi atakuwa anapatikana kwenye akaunti nyingine ambayo aliielekeza kwenye Instagram akaunti yake mama ambayo ina wafuasi zaidi ya milioni 6 I think so, kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Rama Dee huyu ni msanii wa hip hop kutokea nyumbani Tanzania. By the way, pia ni miongoni mwa artist ambao wana talent nyingi. Huyu ni producer, ni composer, unaona. Mwamba, nakumbuka Novemba mwaka wa 2021 kupitia katika mtandao wake wa Twitter aliwahi kuandika kuhusiana na kuweza kuwavalia njuga watu wote ambao wanapenda udaku, kuweza kuwakomalia na hatimaye kuweza kufanikiwa kufunga account. So Mwamba aliposti post yake kupitia mtandao wa Twitter Novemba 19 baada ya kufanikiwa kuifunga account ya Mbea Sugu. Sasa akasema nakuja na wambea wengine mpaka nimalizane na nyie TV ya Choko. Aliandika hivyo kupitia kwenye mtandao wake wa Twitter. By the way, alianza kufunga account ya Instagram ya CARRY Mastory, J Maudaku imefuata. Unaona zile account kubwa zote ambazo zina deal. Juma Lokole pia account yake naye ililiwa. So huyu jamaa ndiye ambaye anatajwa kuweza kudhamiria kwa kiwango kikubwa zaidi kuweza kufuta ama kuziondoa hizo akaunti za udaku kwa kiwango kikubwa zaidi kutokana na tweet ambazo alikuwa anazizungumza yeye. Labda nikwambie tu sehemu ya vitu ambavyo Mwamba aliwahi kuvizungumza. Anasema watu wanaopenda mambo ya umbea huwa ni na tatizo la kuota ndoto za kutisha. Ndio maana wanaongea sana, maana wanaogopa wakisimama kuongea ile ndoto itawarudia tena. Why mnatoka kwenye kuogopa mnahamia kwenye umbea? Why? Lakini pia wambea ni watu waoge waoge, wanaangalia wakiona hauna hela, hauna power ya kutosha, ndio wanakuongelea. Yaani mnataka kusema siku zote wambea hawajapata umbea wa viongozi. Leteni umbea wa Master Ndugai tuone. Wanaharakati wanaangalia viongozi wa juu wakifanya kitu kibaya au wakisema kitu kibaya, utaona wanapambana kutetea. Ila hawa viongozi wa umbea vipi? Wana tofauti gani na wale wengine wote? Wanaweza watu wa chini au vipi yani? So Mwamba ni kama alikuwa anaelekeza maelekezo yake kuelekea kwenda kwa wambea wote ambao wana deal. And final amefanikiwa kuweza kupata matokeo ya kuzifunga akaunti za wambea sugu, CARRY Mastory, J Maudaku, Juma Lokole, na sasa hivi ni zamu ya dada wa taifa Mange Kimambi. Mwamba anaandika kupitia mtandao wake wa Twitter, anasema boring, it is not acceptable. Yani uonevu haukubaliki. Kama unapata pesa kupitia Instagram account yako kwa maudhui ya kuweka watu chini, basi hiyo account utaikosa hata ukiwa na wafuasi milioni 6. Zingatia sita ni. Sasa baada ya kufanikiwa yote hayo, Mwamba anasema tusi moja tu linaweza kufanya upoteze 6 million followers wa Instagram ndani ya dakika moja. Taarifa, ni rahisi zaidi kwa app kufungiwa kama unamiliki app kuliko hata Instagram page kama una bull watu, yani unaonea watu. So Mwamba alimjibu Mange Kimambi ambaye alisema kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram, akasema kwamba ni ngumu sana watu kufunga zile application kupitia kwenye app, lakini Rama Dee akaja kwenye ukurasa wake wa Twitter akamwambia Mange kwamba hapana, yani tusi moja linaweza likasababisha ukapoteza 6 million followers, na sio hivyo tu, tusi moja linaweza likasababisha wewe ukafungiwa application yako. Na Mwamba kwa mujibu wa Rama Dee anasema ni rahisi sana account ya application kufungiwa kuliko hata hiyo Instagram. So ni kama anamjibu Mange hivi ambaye amejielekeza kwenye app akiona kwamba ni eneo salama zaidi, lakini Rama Dee anasema inawezekana yeye akaamua na jambo likafikiwa zaidi na kufungiwa kwa application ya Mange Kimambi. So jamaa anasema mapigo mazito na hamia Marekani soon, na pigo nitakalompa yule mwanamdada hawezi kunipenda daima. Anaandika Rama Dee kupitia katika mtandao wake wa Twitter, then akaandika sitani.
So huu ni ujumbe ambao ameuandika Rama Dee kupitia mtandao wake wa Twitter. Ni dhahir sasa hivi anahamia kwenda kwa mwanadada Mange Kimambi ili aweze kufanikiwa kwenye eneo la kuweza kufunga account ya Instagram pamoja na hata account ya Twitter, account ya application ya Mange, kwa kile ambacho mwamba amejaribu kuweza kukizungumzia hapa kupitia kwenye mtandao wake wa Twitter. So ifahamike hivyo, na Rama Dee bwana ni miongoni mwa watu ambao wamejipambanua kinoma noma. So kuna watu wengine wanasema hii inaweza ikawa ni roho mbaya tu ya Rama Dee, siku hizi umbea sio tatizo tena. Kila mtu ameshajua kwamba hiyo ni njia ya watu tu kuishi and we are okay with that. Maisha yenyewe magumu. Haya, akina Kerima Story pia walijitafutia mfumo wao wa kuishi, wakawa wanajipatia riski zao, then nyie watu wenye roho mbaya wanakuja na kujiona wanaharakati, sio poa kabisa yani. Anaitwa Nathan 12JR ambaye ameposti kwenye Instagram account ya Rama Dee. Kwa hiyo bro, siku hizi tukupotezee tu, maana tumekufollow kwa ajili ya muziki wako mzuri, ila siku hizi umeacha muziki, umehamia kwenye mambo mengine kabisa. Yes bro, hawa watu wanatutoa nje ya box sana. Nadhani ingia Marekani mapema sana, pumbavu zao. But gossip na bullying mimi naamini ni vitu viwili tofauti. Ingekuwa gossip na ni mbaya, peji kubwa kama za kina TMZ, The Shade Room, Wendy Williams zingekuwa zimeshafungwa naamini. Lakini bullying ambao ni uonevu ni mbaya, but gossip ambao ni umbea au udaku ni kazi kama kazi nyingine. Tunaamini inawezekana pia ikawa ni ngumu sana kuweza kuona hili linatokea kwenda kwa dada wa taifa Mange Kimambi, kama ambavyo Rama Dee ameweza kuahidi kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Twitter na kwenye Instagram kuhusiana na issue ya kuweza kumind Mange Kimambi na hatimaye kufanikiwa kuweza kuifunga akaunti yake kwa kile ambacho yeye amejaribu kuweza kukizungumzia kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Twitter. Yes, hayo ni maoni pia. Alafu baada ya hapo anasema unakuwa umegain nini yani kwenye utafutaji wako wa kila siku. So kuna watu ambao kama wanaonekana kumind hivi legend official kwa maana ya Rama Dee ambaye anaonekana kuweza kuwa mind kinoma noma sana hawa dada ambao wanadili na masuala ya umbea katika kile ambacho kinaonekana kuzungumziwa zaidi na zaidi. Una maoni gani kuhusiana na hii movement ambayo inaonekana kuweza kuzungumza kwa namna moja ama nyingine, na sababu ambayo inafanya peji za umbea kufutwa ndio hiyo ambayo nimejaribu kuelezea kwa ambao unatufuatilia. Dondosha comment yako hapo chini, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Mimi naitwa Mpapuki.